Leo Agosti 10 mwaka 2023 kumefanyika kikao cha robo ya nne cha baraza la madiwani wa halmashauri ya mji Nanyamba mkoani Mtwara kilichoongozwa na mwenyekiti wa halmashauri hiyo Mheshimiwa Jamali Abdallah Kapende. Katika kikao hicho, waheshimiwa madiwani wamegomea kupitisha bajeti ndogo ya mfuko wa bodi ya elimu kwa kile kinachosemekana kuwa haikufuata taratibu za kimamlaka, ambapo ilitakiwa bajeti hiyo ipitiwe na kamati ya fedha ya halmashauri hiyo. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo kutoka Nanyamba. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Bodi haikuheshimu utaratibu na maamuzi ya baraza lililopita kuunda bodi hii. Tulitoa maelekezo kwamba bodi itakapokaa kupitisha bajeti, moja kwa moja bajeti yake iendane na utaratibu wa kutoa mgao wa kila kata, na tulishasema kila kata tulipotoka, maana yake tulikuwa tunafanya miradi hii kupitia mfuko wa jimbo, mfuko wa elimu, kwa sababu mfuko huu ulikuwa unachangiwa na wananchi wenyewe, na sisi madiwani ndio tulitupa kazi hapa halmashauri, tukaenda kuwasemea kwa sababu wananchi waweze kusawishika na kuchangia maendeleo yao kupitia mfuko wa elimu. Tukakubaliana, tukahamasisha, tukakata shilingi 20 kwa kila kilo. Lakini mwaka wa kwanza tuliweza kupewa milioni 9 kila kata, tuliona kitu tulichokifanya kule chini. Mwaka wa pili tukapewa milioni 6 kwa kila kata. Baada ya muundo wa mfuko huu tukaona kile kilichofanyika kule chini, miradi ya wananchi iliungwa mkono kwa mujibu wa makato yao. Lakini mwaka uliofuata fedha ile kupitia kamati husika ikapeleka kusaidia ujenzi wa 5-6 pale Dijecha, ambayo ni shule yetu inayomilikiwa na halmashauri. Lakini kwa mwaka huu baada ya kupitia bajeti tulishauri kwamba moja kwa moja irudi kwenye mtiririko wa zamani wa kukabidhi ngazi za kata fedha yake kupitia hiyo bajeti, na tuliazimia hilo baada ya bodi kuiazimia hapa na kuipitisha. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu ya pili, mfuko huu maana yake baada ya makisio haya haukupita kwenye kamati ya fedha, ikaliziwa taarifa hii ya bajeti. Hilo nalo ni makosa.
Naomba kiwango kiwe milioni 15 ili kiweze kusaidia katika miradi mbalimbali huko kwenye kata zetu. Hata zile kata ambazo zina sekondari zina majengo, lakini bado kuna kata zingine kwenye masuala ya elimu bado kuna vitu ambavyo vinawashika wana shida navyo. Kwa hiyo tukishapata kiwango hicho kwenye kata zetu zinaweza zikatuinua kwenye miradi mbalimbali inayotokana na elimu.
Mimi ushauri wangu naomba kata zile ambazo zimetangulia kupata fedha ya mfuko wa elimu miaka mitatu nyuma, naomba tusiwe uniform na tusiwe bado. Mimi naomba kwenye kata yangu ya Kianga niongezewe kiwango cha fedha, si kwamba huyu wa Dinyecha apewe milioni 2, mimi milioni 2, lakini hata ikikubalika milioni 15, maana yake mimi bado nitakuwa niko nyuma, siwezi kupata milioni 15 sawa na Dinyecha. Ikiwa 15 inakubalika, ikiwa imepita, lakini mimi sitaikubali hii, nitaomba kuongezewa.
Naye mbunge wa jimbo la Nanyamba Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota amepigilia msumari hoja hiyo.
Bodi haina mamlaka ya kuwasilisha moja kwa moja kwenye baraza, lazima ingie kwenye kamati zetu. Lakini hata wale wa huduma na huduma ya jamii wanatakiwa wafahamu, kwa sababu mimi nimeangalia hiki kitu nikashtuka maeneo mengine. Yaani tunapofikia sasa fedha za shilingi 20 kwa kila kilo ya mkulima, twende kwa administration cost za kwenye kata, watu wakatumie siku kununua petroli, sio wanunue wagawane posho. Hiyo mimi nimeogopa sana, kwa sababu mifuko yote ambayo sasa hivi imesambaratika ni kwa sababu ya wachangiaji kuona zile fedha zinaenda nje ya malengo yaliyokusudiwa. Tusome sheria ile ndogo ambayo ilianzisha mfuko. Sehemu kubwa tulisema kwenye miundombinu ya elimu, lakini katikati hapa tukasema tusipeleke kwenye miundombinu tu, twende hadi kwenye software, kwamba hata training za walimu na lakini vile vile mitihani hii ya mock tupeleke huko. Lakini sasa tunaposhuka huku mpaka kwenye utawala, anasema elimu, utawala, gharama ya shughuli za kata kwenye nani, hapana. Yaani hii ikiokotwa na wenyewe wachangiaji, kuna siku watatugomea. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi naunga mkono kwa sababu mbili. Kwanza, irejeshwe kwenye kamati kajadiliwe. Hayo mawazo ambayo mjumbe ameyasema pale Yakachakatwe kule, kama kuna viwango ambavyo vitapelekwa kwenye kata kwa ajili ya kujenga, ili wale waliochangia waone kwamba kuna kitu kimetoka, na wale kwenye kata waamua project za kufanya. Lakini hatukataa hivyo miradi mikubwa ya halmashauri kule tukapange kule, na hivi vitu vingine ambavyo tushakubaliana kama mitihani ya moko, mafunzo kwa walimu, sawa, lakini tusianze kufika hatua ambayo kuna milioni 7 ya bodi hapa, nikawa najiuliza rate zao shilingi ngapi wakikutana hapa. Maana sisi tukutana hapa tunalipa shilingi 50. Sasa wenzetu wanalipa na shilingi ngapi? Haya, tukatoka sasa tukaenda kwenye hizi za kwenye kata. Najua kuna changamoto kwenye kata, lakini sio kwa hela hii, tutafute fedha nyingine ili tuwawezeshe hao kwenye ngazi za kata. Fedha hizi bado kwanza tuhangaike na miundombinu, basi kwa sababu tuna kata ambazo mpaka leo watoto wanatembea zaidi ya kilomita 10. Kilomita 5 anaenda asubuhi, kilomita 5 anarudi jioni. Hawezi kumaliza siku 5 ndani ya wiki. Kuna siku atachiti, ataenda siku 3, siku 2 haendi.
Na huyu ni mwenyekiti wa halmashauri hiyo ya Nanyamba, Mheshimiwa Jamali Abdallah Kapende.
Sisi tunasema mfuko ukachakatwe, ukarejeshwe kwenye matumizi ambayo yanalenga matumaini kwenye nini? Kwenye kata, bila kujali kata gani ilipata, kata gani haikupata. Ila tunasema baraza linasema kwamba mfuko urudi ukachakatwe tena kwenye kamati husika. Watakuja na mapendekezo. Mapendekezo yao tunapitisha kwenye baraza, itakuwa tayari matumizi yameshafanyaje? Yameshapita. Lakini ukisema niongezee mimi, kama ungekuwa umepata zaidi wewe ukasema wasikupe.
Mtazamaji wa Faida Online TV, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.